Dhidi ya timu bora Mashujaa ni jambo la kushukuru, lakini pia ni jambo la kuwapongeza wachezaji wetu. Wamepambana jasho na damu, tumepata point 3, nasema alhamdulillah.
Mchezo wenyewe Kisugu, kama mlichelewa sana kuibuka na ushindi, watu wakahisi leo itaisha hivi hivi bwana.
Mechi ilikuwa ngumu, Mashujaa ni timu nzuri. Nafikiri umeona spirit yao upambanaji ilikuwa hali ya juu sana. Lakini Simba kama timu kubwa za mbele yetu na nia yetu kupambana kuona namna ambavyo kila mechi tunapata point 3. Kwa lazima tusio wanyonge wa fadhila, tuwapongeze Mashujaa walicheza vizuri, lakini Simba ni timu kubwa. Tuna wachezaji wakubwa, ukubwa umekwenda kuamua game, tumetoka na point 3 na magoli mawili.
Tuseme hizi ni ishara sasa za kwenda kumua Al Ahly.
Mwenyezi Mungu akipenda itakuwa hivyo. Kwa sababu lengo letu na nia yetu mwaka huu, target yetu kuhakikisha kwamba tunacheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Naamini inawezekana. Kimsingi ni kushikamana, ni kuisupport timu yetu ili kuhakikisha mipango ya Simba inakwenda kutimia mwaka huu. Kila mmoja, hata nyinyi waandishi mseme inshallah, basi Mwenyezi Mungu ajalie Simba ifanikiwe tuweze kumtoa Al Ahly, kwa sababu nia na mazumuni sio kumfunga Al Ahly. Tumeshamfunga sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dhamira yetu na nia yetu mwaka huu kuhakikisha tunamtoa nje ya mashindano, na naamini kwa namna ambavyo dalili ninavyoziona Al Ahly anakwenda kutolewa nje ya mashindano. Kikubwa ni kushirikiana, ni kuona namna ambavyo tunasupport timu yetu na kuweza kuwatoa nje na kwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Sawa, Kisugu, kuna maneno ambayo yanazungumzwa, wanasema kwamba wanasimba mmempokea kwa wepesi sana mpinzani wenu huyo Al Ahly. Sijui pengine mmeshamzoea hamna muda mrefu toka mkutane naye, lakini wanaizungumzia Al Ahly ni kama timu ngumu zaidi hasa katika michuano hatua kama hii ya robo finali.
Kila mmoja na maoni yake, lakini kimsingi tunawaheshimu sana Al Ahly. Ukikosa kuwaheshimu Al Ahly unakuwa sio mtu wa mpira. Ni klabu namba 1 kwa ubora katika bara zima la Afrika. Sasa huwezi kukutana na Al Ahly ukasema unaenda kukutana na timu nyepesi. Unakwenda unakutana na timu bora, unakuwa na timu ambayo una uwekezaji mkubwa, lakini sisi kama Simba tutaheshimu Al Ahly kama kwa ukubwa wao, lakini tutakwenda kupambana kwenye pitch. Kwa sababu kama mnakumbuka mechi ya mwisho na Al Ahly tulicheza katika Afrika, si ndio? Football Africa, si ndio? Mwisho wa siku mmeona aggregate 2-2 1-1, lakini mwisho wa siku kanuni ikawabeba wakaenda. Kwa hiyo tunawaheshimu Al Ahly, tunajipanga kuja kupambana nao inshallah. Mimi na imani kwamba tutafanikiwa.
Bwana Kisugu Mikoi, tumeona tamko la Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo mzee wetu Damas Ndumbaro akitoa wito kwamba ni wakati wa kuto kusapoti wapinzani wa hizi timu zetu mbili. Ina maana watu wa Simba msisapoti Mamelodi wala Yanga wasisapoti Waarabu.
Young Africa.
Kwenye hii statement kwako wewe umeipokeaje na unasema nini?
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri, lakini niwaambie tu waandishi wa habari kwa ukubwa wake Mheshimiwa Waziri, kuna sehemu alikuwa anapeleka hizi salamu. Mambo ya kugawanyika katika nchi. Nimewasikia baadhi ya vijana jana wanaongea wajui, wanasema Simba kaanza, Simba kaanza. 1993 fainali ya kombe la Kafu katika uwanja wa Uhuru. Bolizozo anaifunga Simba goli la pili, Yanga bomba wanaimba uzalendo umetushinda. Ukiachilia hivyo, waandishi tuwe wa kweli. Klabu inayoongoza kupokea wageni kwa nchini Dar es Salaam Young Africans. Video mnazo, mashabiki wa Yanga walichokuwa wanakifanya, si ndio? Lakini mwisho wa siku sio tu mashabiki, tuongee ukweli. Injinia na Haji wameshavaa jezi za Kaizer Chiefs kwenye nchi hii. Kwa hiyo nimpongeze waziri. Na waziri kwa sababu anatumia busara, alikuwa anapeleka ujumbe kwa vishakunaku hao. Nani anaweza kuwa na picha ya ushahidi katika nyinyi waandishi? Nimpe ofa. Shabiki wa Simba amekwenda kumpokea timu pinzani. Nani? Waandishi, kuna ofa kwangu 20,000.
Tunakudai milioni kwanza, hujamaliza deni.
Nina 20,000. Kama kuna picha asili ya watu wa Simba, shabiki anakwenda kuipokea timu ya pinzani kwenye nchi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Ujumbe alikuwa anaupeleka kwa Dar es Salaam Young Africans, wamezoea.
Kwa hiyo nyinyi
Wao ndo wafanyaji. Kwa hiyo sisi tuna support, tunakubaliana na Mheshimiwa Waziri, na sisi stari yetu na kazi yetu si kuwapongeza hata siku moja kwenda kuwapa support wapinzani.
Kisugu, mwalimu jana alileta ushahidi wa baadhi ya picha zenu ambazo mlienda kupokea TP Mazembe.
Alileta picha hapa. Ipo na Mwakitalima.
Unalipi lako?
Kwa nafasi yangu na uwezo wangu sitaki sana kumzungumzia mwalimu kwa sasa. Naizungumzia game ya Simba na Al Ahly, namna ambavyo tunakwenda kumtoa Al Ahly ndio kitu cha msingi. Lakini jana imetoka picha feki, waandishi mmeingizwa katika King King na nyinyi mmeingia.
imeeditiwa.
Imeitiwa au?
Kaleteni kama ile sura ya Kisugu natoa milioni.
Ile ambayo alikuwa nayo mwalimu ile.
Milioni 2 Kisugu zitakuwa.
Nasema hivi, kaleteni. Mungu amenijalia toka nizaliwe, sio jezi tu ya mpinzani, hata jezi ya Ulaya sijawahi kuvaa zaidi ya jezi ya Simba Sports.
Yaani waandishi mnaingizwa chaka na mwalimu waupe. Lakini kimsingi kinachotakiwa kuzungumza sasa hivi namna ambavyo Simba anaweza kwenda nusu fainali, sio kuwajadili hawa.
Bwana Kisugu, ukiacha hilo kuna taarifa tumeona ya klabu ya Azam ikisema kwamba Prince Dube, kuna klabu mbili tu zimepeleka ofa. Al Hilal Omdurman ya Sudan, lakini na mnyama Lunyasi Simba. Wakati hapa katikati kulikuwa kuna wingu zito linahusishwa na kule na huku na kule. Kweli mmepeleka mnamtaka Prince Dube serious namna hiyo?
No comment.
Why no?
Taarifa imetoka klabu ya we
No comment.
Kwa nafasi ya Prince Dube ambayo tumeona kiwango chake akitumikia klabu yake Azam FC, ukiangalia kikosi chako cha Simba Sports, unaiona nafasi yake
mmepeleka hela.
Ni mchezaji mzuri, kila timu inamhitaji kuwa naye, lakini kwa sasa siwezi kuzungumzia no comment kwa sababu najua wakati wa usajili bado. Focus ya Simba namna tunakwenda kumfunga Al Ahly. Kwa nini mnataka kututoa kwenye reli waandishi? Kwa nini tusibaki hapo?
Taarifa ya Azam imetoka. Yaani ile sio
Taarifa ya Azam ndio
Si wakati wa kuzungumza Dube, wakati ambao Simba tunahitaji kupambana kwenda nusu fainali. Miaka 5 tunaitafuta nusu fainali. Focus ya Simba, target ya Simba, mindset za Simba, namna ambavyo Simba tunaweza kuqualify kwenda wapi? Nusu fainali. Tunahitaji Afrika zinapobaki timu 4 nasi tuwemo mwaka huu. Kwa hiyo jambo la Dube, mwalimu kaonyesha picha, chukua weka kwenye dasbini, tuzungumzie Simba kwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Au mnasemaje wana Simba?
Ndio.
Eh? Kauli ya Simba ni kauli hii, kwenda nusu klabu bingwa barani Afrika. Na niwaambie wana Simba, yoyote yule akiona kwamba hiki nitakachokifanya kitasaidia Simba kwenda nusu fainali afanye.
kama leo
Kwamba chochote kifanyike.
Ili Simba kuhakikisha anakwenda nusu fainali.
Kuanzia leo watu hawaogi wa Simba mpaka hiyo.
Unajua siku zote niwaambie, sisi Waislamu tuko katika mfungo wa mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Akili ya watoto wengi wanafunga kwa ajili wapate nguo ya nini? Sikukuu. Hawajui baba namna anavyoumiza kichwa kupata nguo za nini? Sisi tunaumiza kichwa kwenda nusu fainali. Yaani wewe Isike unaniuliza habari za mwalimu?
Mwalimu
Mavara unaniuliza habari za mwalimu?
mwalimu sikatwanga jana, nani
Mnatutendea haki?
Alileta picha ya kwako.
wewe unatakiwa jibu wewe mwenyewe, si uko hapa? Yaani wewe ndio ujibu.
Hivi kati ya baba na mtoto nani mwenye mamlaka kumzungumzia sana mwenziwe?
Sasa hapa nani baba nani mtoto tena?
hatuja
Baba na mtoto mwenye mamlaka kumzungumzia mwenziwe sana nani?
nani baba nani mtoto,
Baba nani sasa?
Kwanza jibuni swali, mtoto na baba nani mdomoni anakaa muda mrefu kumzungumzia mwenziwe?
mtoto anamwongelea baba.
Yule ana haki ya kunizungumzia mimi mkubwa.
Lakini tumeona umecomment pale, comment yako tumeiona pale.
Na una comment kule uzuri wake.
Umecomment pale kwenye ile post, umecomment pale na ukamwambia una off.
Watu wanakataa mbele yetu.
Niwaambie tu waandishi wa habari, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata point 3 dhidi ya Mashujaa. Tunawaheshimu sana Mashujaa, timu nzuri, wamekuja kupambana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu amewatoa Kigoma kuwaleta Dar es Salaam, wametuchangia point 3 katika mbio zetu za ubingwa. Lakini pia niwaambie wana Simba, akili ya wana Simba ndani ya wiki 2 zijazo, namna ambavyo kwenda kumtoa nje ya mashindano Al Ahly. Sisi tunakwenda kucheza na timu bora katika vilabu bora barani Afrika, timu namba 1. Leo waandishi, kuna issue mmeanzisha, hamtutendei haki. Yaani Mamelodi imekuwa timu ngumu kuliko Al Ahly katika nchi sasa hivi. Waandishi nazo mnaingiwa chaka, mnakubali.
kwamba
Ni kitu ambacho sio kweli. Yaani leo Mamelodi akaonekane ni mkali zaidi kumpita Al Ahly.
Nyinyi mmepewa Mamelodi mmeshangilia pale ofisini kwenu. Maana yake mna mudu, mmepewa National mmeshangilia. Au wewe uelewi?
Wimbo unatakiwa mmoja, Muumba mbingu na ardhi, wajalie Simba Sports wende nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Inasemekana kujibu na kwa ngumu. Nimesema mapema. Nimesema mapema. Katika klabu ya kwanza huwa haina principle za kwenda kuwapokea wapinzani, ni sisi,
Ni nyinyi.
sio sisi. Sisi tunajua principle ya timu kubwa Isike. Sisi tunajua nini mashindano ya kimataifa. Sisi tunajua Simba ikienda kushinda, ikushinda Simba nchi imeshinda. Na siku zote Simba inapokwenda kushinda, faida kwenye nchi inafanyaje? Inaonekana. Tunajua thamani yake, tunajua umuhimu wake, na ndio maana mbele ya kamera nimsifie sana Mheshimiwa Waziri Ndumbaro, amefanya jambo kubwa, lakini asisie kusema linahitaji kwenda kufanyika kwa nini? Kwa vitendo. Na kama kweli akitaka kuanza sasa, basi akaanze nao wale ambao waliovaa jezi wakati Simba anacheza na Kaizer Chiefs.
Yaani maana yake kaza na engineer na Manara.
Ndio sasa ushahidi sio nao, kwani hamna?
Ndio sasa. Lakini hata engineer mwenyewe amesema sasa hivi ni muda wa kuwa wazalendo.
Amesema sasa hivi, basi tumpongeze kama kasema sasa hivi. Zamani alikuwa asemi hivyo, si ndio? Sasa hivi ndio amesema.
Hakusikika zamani. Sasa hivi kusema haya maneno.
Zamani alikuwa
Anavaa jezi.
Alikuwa utoto. Bwana Clatous Chama kaua leo mbili hapa.
Mwamba wa Lusaka mchezaji mzuri, na ndio maana akawepo katika klabu ya Simba.
Ndivyo.
Na ndio maana huwa nasema siku zote mwamba wa Lusaka hatakiwi kufananishwa na mtu mwingine yoyote. Mchezaji mkubwa, kuna muda mwingine unataka kuamua mechi nini kikubwa. Mchezaji mkubwa ameamua mechi, Simba tunaondoka na point 3, wa Kigoma wanalia.
Mpira mwingi sana majasusi walikuwepo hapa leo wa National Rally, lakini Benchika hajaficha kodi, kaachia boli imetembea mwa asilimia 99 100.
Tunawaheshimu sana Al Ahly. Ni watu ambao wana uwekezaji mkubwa, lakini naamini tuna uwezo wa kucompete kwenye pitch ya mita 100. Walete maanalysis wao, walete mtoto wa Korukta. Tutakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watakuja kula vyakula vya Mama Samia, watakuja kuvuta hewa za Mama Samia, watalindwa na Mama Samia. Isike kitakachotokea, historia ya Afrika na kutengenezwa.
Simba nusu finali.
Tunakwenda kujenga historia kubwa kwenye bara la Afrika. Tunakwenda kufanya kitu ambacho Al Ahly hajawahi kufanywa katika maisha yake.
Miaka 10 hajawahi kutolewa robo finali.
Sema inshallah.